Hallelujah. Yeah.
Yes.
I will say, yes, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes to your will.
Yes, Lord.
Yes to your will.
Yes,
Yes to your ways. Yes, Lord.
yes, Lord.
Yes, Lord.
Yes.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Say, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Say yes, Lord. Say yes, Lord. Say yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes to your will. Yes to your ways. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, God.
Yes, Lord.
Yes, God. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Grace, unaweza ukaja. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, tunalibariki jina lako na kulitukuza, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kimbilio letu na uzima wetu ni wewe. Faraja yetu imefichwa ndani yako. Amani yetu haiko ndani ya wanadamu, iko ndani yako. Amani yetu haiko kwenye mali, iko ndani yetu yako. Uzima wetu hauko kwenye vitu tunavyovigusa, bali umefichwa ndani yako. Hallelujah. Tunakurudishia sifa na utukufu katika jina. Take control. Take control in the name of Jesus. Take control of our minds. In the name of Jesus, I take authority over every thought that is above you in the name of Jesus. Father, we give you praise and we honor you. In Jesus' name, amen.
Amen.
You can have a seat.
Mnaweza mkakaa.
Najua mind zenu zitakuwa zimeshachoka.
Najua, I know your mind might be tired.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I have a word from the Lord.
Lakini na neno toka kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Neno tunaokwenda kujifunza leo.
The word we're going to learn today.
Kuna mambo mengi tumejifunza mahali hapa
There are a lot of things we have learned from this place
ambayo yanatakiwa kutuvusha kwenye mapito mengi sana.
that are supposed to take us from one place to another spiritually.
It's good to see you, Damien.
It's so good to see you down here.
We love you.
We love you.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah, hallelujah.
Great man of God.
Hallelujah.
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 Mungu huwa anakaa kwenye vyombo usivyodhania.
God always sits in the instrument that you're not even expecting.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasikia Bwana anasema Mungu huwa anakaa. Namsikia mwenyewe anasema yeye huwa anakaa katika vyombo tusiodhania.
I hear God saying that he dwells in the places that you're not even expecting.
Biblia inasema ya kwamba wanadamu tunaangalia kwa nje,
The Bible says we human beings, we look at the physical way.
lakini Mungu anaangalia ndani,
But God looked inside of us.
kwa sababu yeye alilipia gharama.
Because he paid the price.
Chochote ulichokilipia gharama hutakichezea.
Whatever you pay price on, you won't play with it.
Ndio maana huwezi kucheza na watoto wetu.
And that's why whenever people play with our children,
Ukicheza na mtoto wangu unaweza ukashangaa wokovu wangu.
now if you play with my child, you will see how saved I am.
Anything you pay price,
And chochote unacholipia kwa price, you won't play with it.
hawezi kucheza nacho. Waliopata waume kwa maombi,
So whoever get a husband through prayers,
wao ukileta matako tunawafukuza,
and so whoever comes into and I my man, we chase it.
kwa sababu tulimpata kwa maombi. Hallelujah.
Because you got your husband through prayers. Hallelujah.
Hallelujah. And I love to repeat that
I would love to repeat that.
kwa sababu makanisani kuna michezo mingi sana.
Because in the church there is a lot of games.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you want to see me real saved,
So if you want to see me real saved, touch what's mine.
touch mines. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Hallelujah.
Kitu ambacho wewe hujakilipia gharama.
Because of the things that you have not paid price on.
Lakini kikiguswa kitu umelipia gharama Bwana, ndio wanajua huyu ni mwendawazimu.
But whenever something that you paid price on is being touched, then that's when you see people.
Kwa hiyo kanisa lazima liamke.
So the church must wake up.
Sisi ni bibi harusi wa Yesu.
We are the bride of the Christ.
Jesus died on the cross because of us.
Jesus died on the cross because of us.
So he's not playing.
Sorry.
Kwa hiyo hachezi.
So Jesus does not play.
Kwa hiyo wewe kama vitu vyako vya gharama unavichezea ni wewe.
So if you play with things that cost you a lot of money, that's you.
Hata yeye mwenyewe ameandaa moto kwa wale watakaomchezea.
And also God created fire for those who are going to play with him.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Tutakwenda kujifunza kuhusu gharama ya kumpenda Mungu kwa kujikana.
We're going to learn about the sacrificial cost of following God.
Gharama ya kumpenda Mungu kwa kujikana.
The sacrificial cost of following God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Au ndasema this way in Swahili, gharama ya kujikana kwenye kumpenda Mungu.
The sacrificial cost of loving God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mara nyingi huwa nasikia huzuni kanisa linakoelekea,
Most of the time I feel sorrow in my heart to the direction where the church is heading.
hata direction ambayo Wakristo wanaenda,
Even the direction where Christians are going.
kwa sababu kuna vitu tumevisahau.
Because there are some things we have forgotten.
Nimefurahi kusikia hawa watoto mambo wanayasema,
I was very happy to hear how these young ladies were speaking this morning.
kwa sababu hata watoto wanatuangalia, wanajua tunapokuwa tumekosea.
Even the young kids know, they're watching us and they know when we make mistakes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tunahitaji kuliandaa kanisa linalomjua Mungu.
Now we need to prepare the church that knows God.
Tunatakiwa kuliandaa kanisa ambalo liko loyal kwa Mungu, sio kwa wanadamu.
We need to prepare a church that is loyal to God and not to human beings.
Tunapoandaa kanisa ambalo ni loyal kwa wanadamu na wanadamu watakufa,
When we prepare a church that is loyal to human being and human being will die,
tutapoteza kile ambacho Yesu alikifilia.
we're going to lose what God Jesus died on the cross for.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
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 Takwenda kuongea maneno magumu kidogo.
I'm going to speak some heavy words today.
Ni vigumu kusikia makanisani wachungaji wanaongea kuhusu sacrificial life of loving God.
It's very hard to hear in the pulpit pastor talking about sacrificial love of God.
Wachungaji wanaongea kuhusu sadaka,
Pastor talking about tithe and offering.
wanaongea kuhusu utajiri.
Talk about richness.
Kwa hiyo tumejawa na watu ambao wanamfuata Yesu kwa ajili ya mikate.
So we have full of people who follow Christ because of bread.
Tuna watu wengi wanamfuata Mungu kwa sababu ya utajiri.
We have so many people who follow God because they want to be rich.
Tuna watu wengi wanamfuata Mungu kwa sababu wameahidiwa watakuwa so and so.
There are so many people who follow God because somebody promised them they will become such and such.
Lakini hauoni ile kiu ya kumpenda Mungu kutoka ndani.
But they don't have a deep desire to love God from their deep inside of them.
Ni kama tunamfuata Mungu kwa sababu ya malupulupu.
So it's just like we are following God because of certain things we're going to get from God.
Tunasahau ya kwamba Yesu mwenyewe alijitoa sana.
We forget that God, Jesus himself, gave so much of himself.
Na kujitoa kuna vitu inabidi ujideny.
Now, sacrificial, you must deny yourself.
Hallelujah.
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 Kukubali kukataliwa na community kwa ajili ya Yesu ni kujideny.
Now, allow yourself to be denied, to be isolated by your community is really
Kwa sababu itakukosti wewe kuwa pure before God.
accepting Christ, because it will cause you to be pure before God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vingapi umeviacha kwa ajili ya Kristo?
How many things have you left behind because of Christ?
Na baada ya kupata mambo alikuahidi umerudi kwenye vile vile vya zamani.
And after you receive everything he promised you, are backsliding to things you used to do before.
Sijui kama mnanisikia.
Now, do you guys hear me?
Ulipokuwa masikini ulikuwa na tabia njema.
When you were poor, you had good behavior.
Ulikuwa mnyenyekevu.
You used to be humble.
Leo umepata, kuna kiburi kimeanza.
Now
Lakini Biblia inasema kitu kimoja. Vitu vyote ni vya kupotea. Leo unakuwa navyo, kesho huna. So watch out.
that you're rich, you become prideful. Now the Bible says everything you're going to lose if you don't obey God.
Hallelujah.
Hallelujah, somebody. That's why I love God.
Hallelujah. This is why I love God.
Before you get things, you better get God first.
Before you get things, you have to get God first.
I repeat again, before you get things, you better get God.
Hallelujah. Before you get things, you better get God.
I say not because, not prophecy. You need to get God. Sio kama mnanielewa.
I'm not talking about prophecy. I'm talking about before you get material things, you have to get God first.
Prophecy haikufanyi umjue Mungu.
Now, if you receive prophecy, that would not make you know God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu akiniahidi nitakuwa so and so, bado sijawa, kwa hiyo lazima nitulie kwanza.
So God promised me I will become so and so, and it has not happened yet. So I must first rest in God.
Hallelujah. Na Mungu ana tabia ya kumtupa kidogo kidogo akiwa anatupima.
And God has a tendency of giving us little by little in order to see our behavior.
Kuna mtu nilimwotea ndoto humu ndani.
I had a dream for someone in here.
Bwana amempa kile alichokuwa anakitaka.
God gave them whatever they were asking for.
Mimi na Donis tukawa kama takataka.
And so me and Donis, we became as...
Nikamwambia Mungu, kichelewesha hicho. Umnyoshe kichelewesha hicho. Baba sema haya.
Okay, so there was someone in this church who we prayed for and they received what they were asking for. But then they start looking at us, disrespecting us. And I asked God to delay whatever that was.
Hallelujah. Glory to God. Mungu anajua ni nini akikupa kiburi chako atakuwa amekifeed.
Yeah. So if God
God knows what is that that he will give to you.
knows whatever something that he will give it to you.
And your head will be big more than America continent.
Yes. So God knows what is that that he will give it to you, your head will become so swollen, bigger than America.
Yeah, sit down. I'm going to tell you the truth today.
I'm going to tell you the truth.
Hallelujah. Glory to God.
Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. People of God, let me tell you something.
Hallelujah. Watu wa Mungu, niwaambie kitu.
Kumpenda Mungu sacrificially inahitajika sana.
To love God sacrificially is needed deeply.
Kitu gani kimekuhumble wewe ukamjua Mungu?
What has humbled you to get you to know God?
Something might be your afya kwanza, iliguswa health yako. Akili zikakaa sawa.
So maybe your health, and maybe God needs to touch your health first so your mind can go stable.
I'm coming. Maybe your papers in America makes your mind to be clean.
Yeah. Maybe your papers in America make your mind to be clear.
Put anything that makes you proud.
Whatever it is that make you proud, just stick it in there.
So kuna vitu Mungu alikifanyia ukaanza kuinama.
So there are some things that God did and you start bending down.
He became the lifter of your head.
And that God became the lift of your head.
So be careful with your head.
So be careful with your head.
If he's the lifter of your head, he can bend your head again.
So be careful with your head, because God is the lift of our head. So he can put your head down again.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Listen, the people of God.
Hallelujah. Sikiliza watu wa Mungu.
We are talking about 6 years ago.
We talk about 6 years ago,
When I went through tough times.
when I went through tough, tough times.
Hallelujah. I'm a prophet, I will say the way it is.
Hallelujah.
Wengi waliokuwa wanatutesa at that time, walifikiri watakuwa everything, everything, every day.
So those people who touch us back then 6 years ago, they thought they're going to be something right now, every single day. They're going to be better than us.
Kwa sababu kuna kitu kinamwambia mwanadamu kama mimi ndivyo nilivyo.
Because there's something that tells human beings that this is how we are.
Lakini kuna watu walikuwa na nyumba wakapoteza.
And some people used to have houses, but they lost their houses.
Kuna watu walikuwa na kazi wakapoteza.
People used to have their job, they lost their job.
Kuna watu walipoteza mambo ya maana ambayo yalikuwa yanawafanya wawe na kiburi.
And people lost some things which are very important. And things which make them prideful.
Naenda kule ambako mpendi, eh?
I'm going places where you don't like.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kanisa bila kuchomwa sindano haliendi.
A church without a needle will not move forward.
Tunahitaji chanjo kila wakati.
We need vaccine every single time.
Kichwa kinapokuja kuwa kikubwa unaambiwa inama chini, uchomwe sindano.
When you become prideful, you need to bend down.
Kuna haja kujibu, kuna mengine hajakujibu bado. Slow down.
You know, some things God has not answered yet, you need to slow.
I just love God. God will never answer you everything and all, everything. Mungu hawezi kukujibu vyote kwa wakati mmoja kwa sababu utamgeuka wewe.
God cannot
Anakujua.
answer everything at once because you will turn away from him. He knows you.
You see the way people ask for anointing?
Do you see how people ask for anointing?
Unaijua anointing wewe?
Do you know what anointing is?
Inajua inawafanyaje watu wakiwa na anointing alafu na kiburi?
Do you know what anointing does when you become anointed?
It will kill you.
Anointing can kill you.
Unasikia? Pale ambapo you want to have a big name and you have a little faith.
When you want to have a big name and you have no faith.
I'm coming. Pale Pale ambapo nataka jina lako lijulikane after few, few, few years.
And when
Hujui wengine walipay price how long to be there.
you want your name to be known after just a few years, you don't know that people pay price for their name to be where they are now.
Hujui wengine walisacrifice kiasi gani kuwa hapo walipo.
You have no idea how many things people sacrifice to be where they are now.
Wewe unafikiri kwa dakika 2, 3, 4 utakuwa kama walivyokuwa.
You think within 2-3 seconds you can be the way they are now.
Kuna gharama ililipwa.
There is a price that was paid.
Kuna maumivu walipitia.
There is a pain that they went through.
Kuna kudharauliwa walipitia.
And there is embarrassment that they went through.
Hallelujah, somebody. Wewe umepitia nini?
Hallelujah. What are you going through?
Vitu vingi ulivyopitia ni vya personal.
All the things you have gone through is personal.
Haujapata aibu watu wakakukimbia bado.
You have not been embarrassed for people to...
Haujapata aibu watu wakakutukana na kukutemea mate. Lakini unataka kuwa somebody in the kingdom of God. Kitu gani umekideny in your life ambao utafanya Mungu afanye changing with that that you deny yourself with? Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Glory to the mercy of God. I just love when people love to be like Pastor Nnunu.
Hallelujah.
But you have no idea what I went through. I'm telling you, you love to have a husband like my husband. You have no idea the thing that we went through and the thing that we obey God. Hallelujah, somebody. You got to give up something to get the things of God. In this kingdom, things are not free, baby. You got to pay something so you can get the presence of God.
Amen. That's it.
Glory to God.
Glory to God. Hallelujah.
Kwenye ulimwengu wa giza hakuna free things, na ulimwengu wa Mungu hakuna free things.
In the darkness world, there is nothing free.
Free things.
So as in the light God, in the light world, there is nothing free.
Kuna gharama lazima uilipe.
There is a price that you must pay.
Niliwafundisha the other day.
I told you the other day, it's only in the church that someone thinks
It's only in the church that somebody think he will carry the purse of the prophet and he will become prophet the next day.
that they can carry it.
It's the only in the church that I will think I will hold a garment of somebody and I will become a doctor.
It's only in the church.
No, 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 baby. It's the only on the church.
It's only in the church.
We think we'll get everything by prayer. So I can ask God to kill somebody's husband so I can have that. It's only the church. People are crazy. It's only in the church that somebody will look at your car, Mercedes Benz, and he will think that you pray without going to work, and he will get the car. He doesn't know the way price that you pay. Hallelujah, to get that thing.
Hallelujah.
Hallelujah, somebody. People of God, change your mind.
Hallelujah.
Change the way you think. There is nothing free.
Hallelujah. There is nothing free. Hallelujah.
Kuna sacrifice inabidi upay.
There is sacrifice you must pay.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasema kuna sacrifice you have to pay.
I say there is sacrifice you must pay.
Sacrifice, gharama inafanya ukithamini ulichokipata.
The price of something will make you value what it is that you're doing.
This generation inapata vitu easy.
This generation get things easily.
Kizazi cha leo kinapata vitu kwa urahisi.
This generation get things easily.
Na wanapokuwa wanapoteza hawajui kama wamepoteza.
And when they lose those things, they have no idea they are losing them.
Ni kitu kibaya sana.
That is really bad.
Hivi unajua wakati wangu mimi nilipokuwa mdogo,
Now, do you remember when I was little,
mtu akiwa mchungaji
when someone is a pastor,
unakuwa mwangalifu naye.
you are very careful with them.
Mtu akiwa askofu
When someone is a bishop,
unajua huyu ni kinywa cha Bwana.
you knew when I was little that this is the mouth of God.
Kuna kitu cha kimungu tumekipoteza.
There is something about God that we have lost. The way of God that we have lost.
Sio rahisi kama tunavyofikiria.
It's not as easy as we think.
Narudia tena, sio rahisi kama tunavyofikiria.
I repeat again, it's not as easy as we think.
Biblia inasema
The Bible says,
atakaye kunifuata
who wants to follow me,
kwanza lazima ajikane mwenyewe.
they must first deny themselves.
Kudinai ni nini?
What does it mean to deny yourself?
Inapoenda kwenye kujikana, inaenda kwenye nafsi.
So when he talks about denying, it goes to your soul.
Kwanza wiki iliyopita maneno niliyowafundisha
So last week what I taught you
on Monday,
on Monday,
niliota ndoto ya ajabu sana.
I had a weird dream.
Some kind of creature,
Some type of creature
aina ya kiumbe iliniambia, kwa nini unafunua siri zetu?
told me, why are you revealing our secrets?
Kwa nini unawaambia ili wafunguliwe?
Why are you sharing these secrets so they may be delivered?
Kwa nini unawatoa kwenye vifungo ambapo walikuwa ndani na hawajui kama wamefungwa?
Why are you revealing the secrets so they can be unbound? They didn't even know they were bound.
Kila kiumbe kikaniambia nita revenge.
That creature told me, I will revenge.
Unajua,
You know?
ndio maana Mungu aliweka moto aise.
That is why God put fire burn.
Ndio maana aliweka kuzimu.
And that's why there is hell.
Unajua saa nyingine mhubiri unaweza ukahubiri watu wakakuona kama hauko sensitive.
You know, sometimes we may be, as preachers, we might be preaching and people might think we are not sensitive.
Kuna mtu sensitive zaidi ya mhubiri?
Is there anybody more sensitive than the preacher?
Kuna mtu sensitive zaidi ya pastor anayekuombea 24/7?
Is there anybody more sensitive than your pastor who pray for you 24/7?
Anakaa kwenye gateway ya your life.
Who sits on the gateway of your life?
Anaweza asiwe sensitive.
He might not be sensitive.
So mtu yoyote ambaye anakuja kanisani, neno likisemwa anaona kama mchungaji hayuko sensitive.
So whoever comes to church, so whenever the word speaks, they might think that the pastor is not sensitive.
Hesabu miaka, tujihesabie miaka.
Just count your days. Count your days.
Si kama mnaniambia, mnanielewa?
I'm not sure if you understand me.
Hata sijui niseme nini.
I'm not sure what to say.
The quality, jinsi ya kujikana ambayo Mungu anaitaka, nataka nizungumze.
The type of sacrificial that the God is talking about, that's what I want to talk to you about.
Kuna gharama unayoilipa personal.
There is a price that you pay personally,
Kuna gharama unayoilipa wewe kama nafsi ya Nnunu.
and there is also a price that you pay you as a Nnunu soul.
Kuna gharama unalipa kama mzazi.
And there is also a price that you pay as a parent.
Na kuna gharama mnalipa kama the body of Christ.
And also there's a price that you pay as a body of Christ.
Wengi huwa tunakimbia kulipia gharama ya the price ya body of Christ kwa sababu tunataka kujificha.
Most of us want to pay the price in the body of Christ because we want to hide behind the body of Christ.
Nyumbani huombi, lakini kanisani wakisema tuombe, wewe ni muombaji namba moja.
At home you don't pray, but when we say prayer at church, you are prayer number one.
Who do you lie to? Who do you lie to?
Who are you lying to?
Kuna vitu vingine sitavisema kwa sababu nitawakanyaga kanyaga, yani mtaondoka wote mna bleed. Kwa hiyo inabidi nisiseme.
There's some things I'm not going to say. There's some things I'm not going to say because I'm not trying to talk about anybody.
Uangalie ukuaji wako wa kiroho, hautegemei mkeo.
Now look, you have spiritual maturity does not depend on your wife.
Vita vya kiroho vya mume wangu sio vyangu.
Now, my husband's spiritual battle are not my battle.
Yeye kuna vita anavyo kwa sababu ya bloodline yake.
Now, he has his own battle because of his bloodline.
Na mimi nina vita vya aina yangu kwa ajili ya bloodline yangu.
And I also have my own battle because of my bloodline.
So if you depend on me all the time, you go crazy.
I'm like, if you depend on me all the time, you're going to go crazy.
Sio mnanielewa?
Now, do you guys understand me?
Don't act like your husband and wife, so husband will be praying, wife will be praying, I'll be sitting there, we're sitting there, utaona.
Now, don't you act like my husband will be praying or my wife will be praying. Just keep sitting and you'll see what's going to happen.
Mungu amekupa msaidizi, hajakupa repress nini naita nini? Asante, malizia mwenyewe.
Now, God gave you a helper, not a replacement.
Listen, right now I'm telling you things that sijaandika. And I know when I'm telling you things ambazo sijaandika, najua Holy Ghost anashusha vitu.
Now I am saying things that I have not written down. And whenever I talk like that, I know the Holy Spirit is inspiring me to talk.
Yale mambo mimi naumwa nataka kukata roho, pastor anaenda kuwaita wachungaji wengine. I don't like it.
So the things about when you die, when you're about to die and you're going to call other pastors to pray, I don't like that.
I want you to pray for me.
I want you to pray for me. I don't want to call other pastors to pray for me.
Kwenye mwili wa Kristo
In the body of Christ,
kuna competition kiasi ambacho unaelewa kwamba watu hawakupei price ya vitu wanatembea juu yavyo.
there is a competition. So there is a competition in a sense that people, you can tell that people have not paid price for the things that they have.
I repeat again. In the body of Christ, watu wana mashindano
In the body of Christ, there is a competition.
ya mafuta.
There is a competition of anointing.
Na utajua kwamba wengine wao hawakulipia gharama, ndio maana wanafikiri kwamba unaweza kuiba mafuta ya mwingine.
And you can tell because some people think because they have not paid the price of the oil, so they think they can steal somebody else's oil or anointing.
Let me park there a little bit.
Let me park right there, just a little bit.
Kwenye mwili wa Kristo,
In the body of Christ,
it's not bad to desire to become like so and so.
it's not bad to desire to become like so-and-so.
But it's sin when you want to destroy that so and so, you think you have that what he has.
Now, it is sin when you want to destroy so-and-so so you can be like so-and-so.
Kwa hiyo shida tulio nayo dadatu, wengi hatuna nguvu za Mungu.
So our problem is we don't have power of God, most of us.
Wengi tunafanya maigizo
Most of us do acting
kwa sababu we don't obey God.
because we don't obey God.
Na hatujui price ya kuobey God.
And we don't know the price of obeying God.
In the New Testament, Biblia inasema
In the New Testament, the Bible says,
yule mtu akamwambia Yesu,
that person told Jesus,
nitafanyaje ili niweze kurithi ufalme wa Mungu?
what can I do to inherit the kingdom of God?
Yesu akamwambia,
And Jesus told him,
shika sheria yangu.
obey my laws.
Yesu akamwambia vile vitu ambavyo yule mtu anapaswa kusikia.
And also Jesus told him the things that that one person was wanted to hear.
Yule mtu akasemaje?
And what did that person say?
Hivyo vyote navifanya, hivyo vyote navijua.
He said, I do all of those things. All those things I know them.
Sijui mpaka leo unajua mambo ngapi ya Mungu na unafikiri unajua kila kitu.
I'm not sure how many things of God you know today. And you think you know everything.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
There is no adult in the body of Christ.
There is,
All of us are children in the house of God.
amen.
Kwa hiyo Biblia inasema yes, yule mtu akamwambia vyote nimeshavifanya.
So the Bible says, that man says, I have done all of those things since I was a baby.
Akamwambia ngoja nikwambie kingine.
And then he said, wait, let me tell you something else.
Nenda kauze vitu vyako vyote,
Now go and sell everything that you have.
ela utakayokuwa nayo ukawape maskini.
And wherever you get from selling everything, go give it to the poor.
Yaani wewe usibaki na chochote.
That means don't retain anything.
Hiyo ndo gharama ya kunifuata mimi.
Now that is the cost or the price of following me.
That shows many pastors are not calling from the Lord.
That shows you
Because the price is too heavy.
that many pastors are not called from God because the price or the cost is a lot, is expensive.
Anything that is too cheap, everybody will have it.
True. Amen. Anything cheap, everybody will have it.
So anointing can be cheap like that, that everybody has it.
That's it. You heard her? Yes. Anointing must be expensive because otherwise everybody will have it. Amen.
Na waweka sawa.
I'm just putting you guys straight
Ili usio unakaa unamsikiza kila mhubiri huko.
so that you don't listen to every preacher and fill your soul with stupidity.
Unajaza nafsi yako ujinga. Kwa sababu wengine hawajawa approved with God.
Because some of the preachers are not approved by God.
Sijui kama mnanisikia.
Now, do you guys hear me?
Aya, aya, aya. I feel the anointing. Do you know wengine ni waasi?
Some of those preachers are disobeying God.
Watumishi wengi wanaojiita wa Mungu wengi ni waasi.
Most of the people who call themselves preachers,
Hata shetani is anointed cherubim,
they are disobedient to God. Even Satan was anointing cherubim.
lakini ni mwasi.
But he was also rebellious.
Na kurudisha kwenye sensi zako.
I'm just to bring you back to your senses.
People of God, learn to be back in your sense. Usitembee hewani.
What's the meaning?
Nasema hewani, juu juu.
Oh, don't, people of God, learn to be back to your senses. Don't walk up in the air.
Kanisani watu wanaogopa uchawi kuliko dhambi.
Now, in church, people are scared of witchcraft than sin.
Watu wanaogopa waganga wasilogwe kuliko dhambi.
People are scared of witchcraft, witch doctors than sin.
Lakini hakuna kitu kinaweza kufanya wewe ukalogwa zaidi ya dhambi.
Now, there's some things can make you people bewitch you more than even things in the church. More than you sinning.
Narudia tena.
I repeat.
Kanisani watu wanaogopa nguvu za giza zaidi ya dhambi.
Now, in church, people are afraid of dark forces more than sin.
Biblia inasema
The Bible says,
be careful how you listen.
be careful of how you listen.
Because I can say something else na wewe ukawaza kitu kingine.
Because I can say something else and you can be thinking about something else.
Wewe kuamini kama hakuna moto haimaanishi kama hakuna moto.
By you believing there is no fire, it does not mean there is no fire.
So when God speaks, listen.
So when God speaks, you have to listen.
Kuna wengine mko kwenye majanga leo kwa sababu hamsikiaji.
Some of you are facing problems because you don't listen.
Listen to the things of God.
Listen to the things of God.
Listen, Mungu anasema about your marriage.
Listen to what God is saying about your marriage.
Sikiliza Mungu anasema kuhusu kazi yako.
Listen to what God is saying about your job.
Kilicholetwa kwa maombi kinalindwa kwa maombi.
Whatever God bring by
Siku ukiacha maombi na kila kitu kitapotea.
no, once you,
Uzuri unaoona leo kwa mume wako, kwa mke wako, kilikuja kwa maombi. Siku ukiacha maombi anarudi kuwa mwenda wazimu vile vile.
amen. Now, let me say all that.
Malande lebasua.
You have to protect what you have, right? Because whatever you have, maybe your nice husband or your wife, you got that through prayers. So now you know, if you don't pray, he might be leaving you. That's just a summary.
Wasichana wengi wa kanisani
Most ladies in church,
wanapataga waume kwa maombi,
they get husbands through prayers.
lakini wakisha enjoy mara mbili tatu,
But after they enjoy their marriage,
anasahau kuomba, anasahau kuwa humble in the sight of the Lord.
they forget to pray. They forget to be humble. They forget to be humble in the sight of God.
Mnanisikia?
You guys hear me?
Listen to me very careful.
I want you to listen to me.
Inaweza kuwa umezoea mahubiri yangu, lakini ninachokuambia sikiliza sana, kwa sababu ananitoa kwenye niliyokuwa nimeandaa, ananipeleka upande huu.
Now, you might be used to my preaching. Now, whatever I'm telling you, I want you to listen to me. Because he's taking me from... Now
Watu wa Mungu, baada ya miaka 5 wengine watakuwa wanalia hapa, wanaomba watu wafunge na kuomba kwa ajili ya mambo yao, kwa sababu you didn't pay attention, you didn't listen, you didn't, haukuwa hearken to the voice of God. Usiniambie kwamba nilifikiri ni sauti ya Mungu. Hakuna kufikiri. You better know because you won't live forever. Wewe umepewa limited time ya kuishi duniani. Kwa hiyo huwezi kusema nilifikiri Mungu, nilifikiri. Hakuna. You have to know it's God. Haiwezekani shetani akaijua sauti ya Mungu alafu wewe hujui sauti ya baba yako. Hakuna mtu ambaye hajui sauti ya mama yake. Hata kama mama yangu alikuwa amefariki, lakini hata ikiwa kwenye ndoto akisema nitajua ni mama yangu. Mara nyingi we ignore the voice of God. We act like sikuelewa. Mbaya zaidi akija kwenye Mungu akiongea nawe kwenye moment ambazo uombi.
it's very dangerous when God speaks to you when you are not praying. Now, people of God, there are some people here in 5 years, you're going to call the church to pray for you because you have stopped praying. You had asked God for a husband, God gave you a husband, but then you stopped praying. Then you're going to call all of us to pray for you.
Sio, mnanisikia? Mimi siogopi kuwaambia ndugu zanguni.
Yes, I will never stop telling you the truth.
Kuna jinsi Wakristo huwa tukisikilizaga kila kitu tunajifanya tunahitaji revelation.
Now, there's a way that we Christians, whenever we listen to something, we feel like we're getting revelation.
Revelation. Kila tunapokuwa tunaambiwa kitu tunajifanya tunahitaji revelation.
Okay, so whenever we are being told something, we pretend like we need revelation.
Revelation. Yaani wewe Mungu akiongea na wewe huwa anaongea na lugha usioielewa. Kwa hiyo lazima awe analeta revelation kwako.
That means whenever God is speaking to you, you don't understand. You need some type of revelation.
Ni hatari.
That is very dangerous.
Kwa hiyo tuna interpreters wengi wanao interpret revelation.
So
Ndio maana sasa hivi tuna roho ya kudanganywa, kwa sababu kila mtu ana interpret.
we have so many people who are interpreting what God is saying. Now that is very dangerous because now everybody calls themselves interpreters.
Yaani mtu analala na mke wa mtu mwingine, lakini asubuhi anasema naijua Biblia zaidi nilivyokuwa naijua mwanzoni.
Now let me tell you, somebody is sleeping with somebody's wives, and now when they wake up in the morning, they say they know the Bible more than they knew it before.
Hey! Ni hatari kweli, kanisa lina hali mbaya sana.
Now that is dangerous, people of God.
Ni vigumu kusikia,
It's very hard to hear.
na watumishi wa Mungu wanaogopa
And the servants of God are afraid.
kuongea kuhusu kulipa gharama,
They are afraid to talk about the cost, paying the cost.
kwa sababu washirika wao wengi wataondoka.
They are afraid to talk about cost because they feel like their members will leave.
Nilikupa uzee wa kanisa sio kwa sababu ya utakatifu, kwa sababu ya pesa ulizo nazo.
I gave you to be a deacon of the church, not because of how much money you have.
Sasa nikisema kuhusu gharama, itabidi zile dhambi uziache. Kwa hiyo nitakosa sadaka yako.
So when I talk about sin, then you have to leave those sins, so which means it will cost you your offering to the church.
Kwa hiyo tuna entertain makanisa kujaa, lakini ndani kuna nyoka wengi kuliko
So we are entertaining to fill the church, but while in the church there are so many snakes more than the holy people.
wewe. Gharama yako binafsi unayoilipa kwa Mungu. Yaani wewe kwa nini unapumua duniani?
Your personal cost you pay to God, why are you breathing on this earth?
Kuna watu wanatembea duniani na mitungi ya oxygen. Wewe una bure. Wewe una ni nini hasa unachokifanya? Mungu akuacha duniani unapumua pumua unakula pumzi.
Now some people walk around with the oxygen tank. Now you walk around no oxygen tank. What have you done to God for you to breathe this free air?
Mungu nisaidie mdomo wangu. Nisaidie. Yaani wewe Mungu amekuita wewe unapika na kupakua na kutandika na kutandua.
Well, God, so you mean to tell me God called you so you can get up, cook, make your bed, go to bed, and get up, cook, make your bed, go to bed.
Kwa wale ambao mume wako ndio Mungu wako.
For those of you who have your husband as your God,
Siku yako inakuja.
your day is coming.
Amsikie Mungu anasema hicho. Siku yako inakuja.
I hear God saying that your day is coming.
I love God. Nampenda Mungu anapokuwa alikuita ulikuwa huna pa kushikilia.
I love God because when he called you, you didn't have any place to hold yourself.
Nampenda Mungu anapokuwa alipokuwa anakuita
I love God. Like when he called you, you had nowhere to hold yourself.
ulikuwa huna pa kushika. Alafu yeye akakushika.
And then he's the one who held you.
Alafu baadaye akakuletea vyote.
And then later on, he gave you everything you have.
Kwa hiyo hauwezi ukashika vyote ukasahau kumshika yeye aliyekushika.
So you cannot hold everything else and forget to hold the one who is holding you.
Kama ni mume alikukuta una Mungu, kama ni mke alikukuta una Mungu, leo ni kitu gani kinakwambia wewe? Malizia mwenyewe.
If it's a husband, your husband found you when you had God. If it's a wife, your wife found you when you had God. And now, finish yourself.
Listen one thing, people of God. Anybody you sleep with, even husband, yoyote unalala naye, kama ni mme, kama ni boyfriend, kama ni awala, ana roho anakuangushia.
Listen to me, people of God. Whoever you sleep with, whether it's a boyfriend, a husband, a wife, whatever you sleep with, they leave Spirit on you.
Haijalishi ameokoka.
It does not matter whether they're born again or not.
Sio, mnanisikia?
You guys hear me?
Haijalishi alinena kwa lugha.
It does not matter if they speak in tongues.
Kwa sababu hata lugha kuna lugha za aina nne.
Now, even tongue, there's 4 different types of tongues.
Unapokuwa unanena lugha ile ile, maana yake uko kwenye the same ring.
When you speak the same tongue over and over, that means you're in the same ring.
Hallelujah somebody. Kwa hiyo haijalishi umeolewa na nani.
Hallelujah, somebody. So it does not matter who you marry to.
You have to protect your soul.
You must protect your soul.
Nasema you have to protect your soul.
I'm saying you must protect your soul.
Vitu ambavyo sio vizuri kwa mume wako visikuingie.
So the bad things they cannot enter you.
Kwa maana unaweza kuwa uko saved lakini your soul is not clean.
You might be saved, but your soul might not be saved.
Nimewaona watu walikuwa very humble walipolewa na wanaume ambao wana pride na wenyewe wakaanza kuwa na pride.
Now, you might be humble. There's some women who are humble before.
Nimewaona wanawake ambao
When they got married to a humble man, they stop being humble, be prideful just like their husbands.
kwa sababu vitu vina transfer.
Because the spirits are transferable.
Shake ikitokea between you guys, ndio unaanza kujirudisha kusema no, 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 nilicopy but this is not from God. Nilicopy this is not from God. I gotta go back to the hiding place, a place that God gave me. Mama, mama, mama. Yesu nisaidie, nisaidie.
When something happens, that's when you say, oh, when things between you and your husband go bad, that's when you say, oh my God, I got to go back to the Christ. I got to go back to God. Because now you know he is the one who held you in the first place.
Natoa mfano wa husband and wife ili watu muweze kuelewa.
I'm giving an example of husband and wife so you guys can understand.
Wokovu ni wa kwako binafsi.
Salvation is for you and you alone.
Ukifa ukapotea, unapotea wewe as a soul.
When you die and get this or lost, you are the one who get lost. Your soul is the one who's lost.
Haijalishi anakuinfluence nini, haijalishi anakuambia nini, lakini siku utasimama mbele za Mungu
It does not matter who is influencing you. It does not matter what your husband is telling you. But the day you stand before God,
utaeleza kuhusu maisha yako.
you will give account of your life.
Kitu gani umejikana kwa ajili ya Kristo?
What are the things you deny yourself because of Christ?
Tena namsikia Mungu anasema umejikana willingly, hakukuforce.
And then God, I hear God say, you deny yourself willingly, nobody forces you.
I'm not talking ambapo ulijikana kwa sababu uliumwa ukaombewa ukapona, kwa hiyo unajikana. No, no, no. Umeokoka, una willingly unasema I will not do that. I love to do that, but I will not do it because I'm saved.
I'm not talking about when you are praying because you are sick, you are prayed on, and then you become well. No, I'm talking about you willingly saying, I am going to not do this because I am born again. I'm saved.
Gharama gani umelipa kwenye maisha yako
What type of cost you pay in your life
ili Mungu akupe unavyoviomba?
so that God can give you what you're praying for?
Anasema ampati kwa sababu mnaomba vibaya.
The Bible says you do not receive because you do not know how to pray.
Tunaomba kwa tamaa zetu wenyewe.
We pray because of our own desire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vitu gani unavyomuomba Mungu ambavyo vina connect na Mungu, Mungu anapata faida?
What are the things you pray for that connect you to God, that benefits God?
Biblia inasema moyo huu ndio nitakao uangalia,
The Bible says this type of heart is what I will look after.
ulio mnyenyekevu
The humble heart
na wenye kutetemeka ukisikia maneno yangu.
and the one that trembles when you hear my word.
Mara ngapi? Mara ya mwisho ni lini ulitetemeka uliposikia neno la Mungu?
When was the last time you trembled when you heard the word of God?
Mara ya mwisho ulitetemeka uliposikia neno la Mungu. Tunatetemekaga tukipewa unabii mzito wenye kutudhuru.
When was the last time you trembled when you heard the word of God? We always tremble when we are given prophecy that will affect us. That's when we tremble.
It affect us in a bad way.
And which affect us in a bad way.
Tutatetemeka.
We tremble then.
Lakini manabii wa siku hizi hawatuambii ukweli.
But The prophet these days, they don't tell us the truth.
Kwa hiyo hatuna muda wa kutetemeka, tuna muda wa kufeed pride tulizokuwa nazo.
So we don't have time to tremble. We just have time to feel pride.
Maana yake pride haijawa killed tena naambiwa nitakuwa tajiri. Pride haijawa killed naambiwa kwamba nitakuwa milionea. Pride haijawa killed naambiwa kwamba nitakuwa so and so. Unamalizwa. Unamalizwa hivyo hujijui, lakini unamalizwa hivyo. Kwa sababu shetani akikupa majaribu kiyashinda na kuletea utajiri.
So when devil gives you temptation and you overcome them, he gives you richness.
Did you know that, brother?
Did you know that?
Alimwambia Yesu, come on, come on up in here. If you da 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 da, I will give you everything.
So devil told Jesus, if you do this, I will give you the whole world.
Kwa sababu Yesu alimshinda kwenye kila kitu.
But because Jesus overcame him with everything.
Kwa hiyo ikafikia sehemu akasema nikimpa utajiri huyu nimempata.
So there is a place where devil thought, if I give Jesus all the whole richness of the world, then I'll get him.
Naongea maneno mazito sana.
I'm speaking about very heavy things right now.
Bwana alikuwa anasema na mimi. Mimi sio mtu ambaye naongeaga sana kuhusu pesa.
I'm not the one who talk about money all the time,
Kwa sababu siamini kwamba siwezi kupata pesa.
because I don't believe that I cannot get money.
The belief that I have is dangerous.
The belief that I have is dangerous.
I believe if I'll pray and the presence of God will come down, I can wake up and on my wardrobe I will get $1,100 over there.
I believe if I pray and the presence of God come down, so that might be my faith.
Remember I told you? I believe that. I believe kama niko porini hakuna mtu.
I believe if I'm in the wilderness,
If I love God and He loves me, He will send something to secure me. Hallelujah, somebody.
hallelujah.
Listen, the people of God. Kwa hiyo Bwana alisema na mimi this thing this week.
God spoke to me this week.
Catch yourself.
Catch yourself.
Njia yoyote unayoiendea, catch yourself.
Whatever direction you take, catch yourself.
You're about to lose things, some things.
You're about to lose something.
And I don't know who I'm talking to.
And I'm not sure who I'm talking to.
Sijui naongea na nani.
I'm not sure who I'm talking to.
Usiondoe kutetemeka mbele za Mungu.
Do not remove or despise the trembleness before God.
Usiondoe kushuka mbele za Mungu.
Don't despise you being humbling yourself before God.
Isikilize sauti ya Mungu kwa bidii.
Do all diligence to listen to the voice of God.
Tarudia tena. Listen, Yesu alimwambia Peter,
Jesus told Peter, behind me, Satan.
rudi nyuma shetani. Kwa sababu Peter alikuwa anasema kitu opposite na the will of God.
Because Peter was saying something that was opposite from the will of God.
Na Peter alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
And Peter was a student of God.
Haijalishi umezungukwa na nani.
It does not matter who surrounds you.
Haijalishi watu wana mafuta kiasi gani.
It does not matter how anointing they are.
Listen the voice of God ambayo inakuona.
Listen to the voice of God, which warns you.
Hii madhabahu ya All Nations Breakthrough
This pulpit of all nation breakthrough
is not only for Columbus.
is not only for Columbus.
It's not only kwa watu wachache.
It's not only for just few people.
Hii madhabahu
This altar was built
imejengwa kuwarudisha wachungaji kwenye shamba,
to bring the pastors back
kuwarudisha apostles and prophets in their right mind,
to bring the pastors and prophets in their right mind.
kuwarudisha maarchbishop kwenye nafasi zao za kweli.
To return the archbishop into the right place.
Tena mwingine anaweza kadiriki akasema, mwingine anaweza kadiriki akasema,
Somebody else might dare to say,
ni mtoto mdogo sana anaongea, hawezi kuongea na sisi namna hiyo.
they might say, this is just a little baby. Oh, they cannot talk to us.
Lakini mara ya mwisho nimesoma neno la Mungu, kila prophet anayekufa humwachia baton another prophet.
But the last time I read the word of God, whoever prophet who died, they ever always leave a baton to another prophet.
You can think I'm a young prophet without knowing I'm a major because I receive a baton from Jeremiah in the realm of the spirit.
You might think I'm a young prophet.
So when I speak to you, I speak in the stand of Jeremiah, and you don't know. People of God, let me tell you something. I wish ningeweka microphone chini nisihale.
I wish I could put the microphone down so I do not holler.
Don't let nobody fool you.
Don't let anybody fool you.
Kwamba Mungu ni wa wote.
That God is for everybody.
Nasema tena kwamba Mungu ni wa wote.
I repeat, That God is for everyone.
Mungu sio wa wote.
God is not for everyone.
Wawili walikuwa tumboni,
Two people were in the belly.
mmoja alikataliwa, mwingine akakubalika.
One was denied and one was accepted.
Ni kitu gani kilifanya mwingine akakataliwa na mwingine akakubalika?
What made one to be accepted and one to be denied?
Ni Mungu peke yake anajua.
Only God himself knows.
Anasema be careful with your end.
He said, be careful with your end.
Mwisho wako ni wako.
Be careful with your end.
Uwe mwangalifu na mwisho wako.
Be careful with your end. Your ending.
Yes. Wote tunaanzaga vizuri,
We always start very well, but we always finish very bad.
lakini tunaishia vibaya. Wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza.
The first will be last, and the last will be first.
Swali langu ni hili: kitu gani una sacrifice kwa ajili ya Bwana?
My question is, what are you sacrificing for God?
Ikiwa ni kuomba, huombi.
If praying, you are not praying.
Unaomba ukiwa na matatizo.
You only pray when you have problems.
Ikiwa kujitoa kwa Mungu, hujitoi.
Even to give yourself to God, you don't even give yourself to God.
Ili kanisa ghafla likijaa,
When this church is all of a sudden full,
pastor akawa anabebewa briefcase,
and our pastor, somebody carry pastor's briefcase,
wengi wenu mtaanza kukasirika hapa, mtaanza kupata wivu.
most of you guys are going to be mad. You're going to start feeling jealous.
Position ilikuwepo, hakuna aliyekuwa anaifanya.
Position was there, but nobody did it.
Amekuja anayoiona,
So somebody came and who identified the position.
oh, anamtaka mchungaji.
Oh, they're going to say, oh, they want the pastor.
Oh, kalala na mchungaji.
Oh, they slept with the pastor.
Yule mtu akitoka, nyie hamwezi kufanya hiyo kazi.
But when that someone leaves, you cannot do the job.
Wivu kwenye mwili wa Kristo, wivu
That is jealous. Jealous in the body of Christ. Jealousy.
Kristo. Mtu anakuja kusaidia kazi ya Mungu, na I'm coming today, I'm coming. Mtu anakuja kusaidia kazi ya Mungu,
Somebody come to help with the work of God.
anakuja kanisani, mnamnunia.
And they come to help and you guys are mad about it.
Nyie mna akili kweli nyie?
Are you guys in the right mind?
Kwa hiyo tutakuwa tunaangaliana usoni kila siku, tunahubiri kwa watu 5, 6, 7.
So we're just going to be looking at each other and we just preach only 5, 2 people?
Kwa hiyo watu wakiingia, wewe umekuwa nabii wa kuangalia dhambi zao. Mchungaji mwangalie yule asije akafanya, mchungaji mwangalie yule. Wewe shika adabu zako.
Oh.
Sio, mnanisikia?
You guys hear me? When people come, you're going to say, Pastor, watch out.
That's some things I don't want to hear. Kwa sababu I can't stay with you because wewe hauwezi, kuna vitu huwezi kufanya.
Pastor, watch out. There's some things you cannot do.
Unakuja kanisani
You come to church
na kapochi kako unaenda nyumbani.
with your person, you go home.
Mwingine akija kusaidia umeweka mdomo.
When somebody comes to help, you get mad.
Watch out.
Watch out.
Donis and Nnunu are not the same Donis and Nnunu. Them, they died already. Wale walishakufaga. Sio kama mnanielewa. God is not a gossiper.
God is not God of gossip.
Kwa hiyo akikuonyesha hamaanishi ugossip. Kwa sababu hawezi kugossip na wewe, wewe uko too beneath a gossip na wewe.
Because when he shows you something, he does not need you to gossip because you are so beneath him. He doesn't need you to gossip about it.
Kwa sababu nimegundua kitu kimoja.
I realized one thing.
Sisi watu tunaona maono, sisi
The people who are seers,
tunaweza kuwa become dangerous people.
we can be very dangerous.
Kwa sababu tunafikiri kwa sababu tunaona maono basi ndio tuko hivi na Yesu.
So we feel that because we are seers, we feel like Jesus is our shosti.
Shosti. Unaona ninavyocheka? Kicheko cha kebehi.
You see how I'm laughing? I'm not being serious.
Yaani wewe ni shosti, kwa hiyo wewe bwana.
You feel like you are shosti.
Kuna dhambi ukifanya anazifunika.
You feel like because you...
Unafikiri wengine wa siasa waoni, wanaona ya kwamba ye Mungu anakuonyeshaga dhambi za wengine tu, za kwako wewe anazifunika. No baby, they can see but they're quiet.
Oh my goodness. So as seers, we can be very dangerous because we feel like whenever we sin, God covers our sins, covers our sins. But other seers sees as well.
Because he's a revealer of what?
Why? Because God is the revealer of the secrets.
Kwa hiyo tukiishi kwa unyenyekevu mbele za Mungu,
So if we live as a humble people before God,
tukijua wote tunamhitaji Mungu,
if we know that we all need God,
alikupa gift kwa ajili ya body of Christ.
He gave you the gift for the body of Christ.
Ndio maana wewe unaweza ukapitia magumu wewe mwenyewe ambaye ni hisia vya kwako usivione.
And that's why you as a seer can go through a lot of trouble.
mtu mwingine akaviona.
Amen. So you can go through a lot of trouble and nobody else can see, but somebody else can see it.
You can be a seer.
You can be a seer and you go through.
Unaweza kuwa mwonaji
You can be a seer
na unaona vya watu wengine,
and you can see other people's problems.
lakini inapokuja matatizo yako
But when it comes to your own problems, you don't see them.
hauyaoni, kwa sababu karama uliopewa ni kwa sababu ya mwili wa Kristo.
Because the gift you have is for the body of Christ. That's good.
Ndio maana na wewe unahitaji the body of Christ
And that's why you also need the body of Christ to reveal your also problems.
to reveal yours. Na amefanya hivyo ili kusiwepo na mtu ambaye ataona kama yuko juu zaidi ya mwingine.
And he did that so that nobody can see that they're better than others.
Ni majina tunapeana.
We give ourselves names.
Major prophet, minor prophets.
Major prophet, minor prophet.
I'm telling you kuna prophets hamjawahi kuwaona wala kuwasikia.
I'm telling you, my prophet, you never see or hear them.
Wale wanaosema major prophet, major prophets,
Those who call themselves major prophets, major prophets, they have not seen some of the prophets.
kuna manabii hawajawaona, kwa sababu kuna manabii ambao wanakaa kumtafuta Mungu, hawaji huku duniani.
Because there are some prophets who
Wakija huku duniani mambo yanageuka.
sit to seek the Lord. They don't come to the world, because when they come to the world, things change.
Kuna manabii
There are some prophets
ya kimtaa hicho cho anachoishi.
who are prophets for the little section they live in.
Kuna manabii wa state hiyo hiyo anayoishi.
There are some prophets who are for the state they live in.
Kuna manabii
There are some prophets
wa continents.
who are for the continent.
Kuna manabii worldwide.
There are some prophets who are for worldwide.
Na ninakwenda kumaliza.
And I'm about to finish.
Unaona mpaka leo kasheshe tulionayo Marekani, sijamuona major prophet ambaye amekuja kutupa solution, kwa sababu wengi tuko beneath, lakini tunajifanya mameja.
You see, up to this day, the problem we have in America, I have not seen a major prophet who came to give a solution. Because most of us are beneath, but we make ourselves to be major.
Maprofeti ambao walikuwa ni mameja
So the prophets who were major prophets,
walikuwa wakitumwa kwa wafalme.
they were sent to the kings.
Benson, wanajua kama wale wafalme watawachinja.
They knew that those kings were going to kill them.
Walikuwa wanajua kama nikienda kwa Trump,
They knew if I go to Trump, he will destroy me.
he will destroy me, but he will go anyway.
But they will go anyway.
I know that there is no major.
I know there is no major.
Kwa sababu ukiwa mbele ya president huwezi kumwambia ukweli, lakini ukiwa mbele ya Wakristo unamwambia ukweli. There's no major mentality. Don't worry about that.
So,
Don't worry about that. Did you hear that? Mnanisikia nachosema?
you guys hear me?
Tumejaza makanisa, watu wamejaa,
We have filled the church with people.
lakini hatuwezi kuwa ma representative wa Mungu
But we cannot be true representative of God
kwa sababu hatuko tayari kulipa gharama,
because we are not ready to pay the price.
lakini tunapenda majina makubwa.
But we love big names.
Ndugu zangu, tusipende majina makubwa.
People of God, do not love big names.
Unajua, juzi nilikuwa naomba, mume wangu alikuwa ni shahidi.
You know, yesterday, a few days ago, I was praying, and my husband was a witness.
Listen to me very careful.
Listen to me.
I'm from Tanzania.
I'm from Tanzania.
Ili niweke wazi watu waweze kuelewa.
I want to review so people can understand.
Nilikuwa naomba.
I was praying.
When I was praying, nikaona sura ya Moses Kulola.
I saw Moses Kulola's face.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikaona sura ya Askofu Moses Kulola.
I saw Moses Kulola's face.
Nikamwambia Mungu, una maana gani?
I asked God, what do you mean?
Maana mtu huyu alifariki.
Man, because this person died long time ago.
Una maana gani?
What do you mean?
Akasema Tanzania nzima hakuna aliyelipa price kama Moses Kulola.
He said the whole Tanzania. He said the whole.
Oh, Shabagadeza. Hakujichanganya na chochote, hakujichanganya na ufame, hakujichanganya na pesa, hakujichanganya na siasa. Alijua ya kwamba mimi nimeitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana na nitakufa tu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Now Moses Kulola was a prophet of God. He never mixed himself with anything. So he did everything by God. He did not mix himself with the world or any sin.
You can be mad with me, preachers from back home, you can be mad, I don't care. What I say is what God says. So Mungu akasema hivi, na hakuna aliyebeba manto yake yote.
And so nobody in Tanzania had carried Moses Kulola's mantle.
Kwa sababu yeyote atakayebeba ile manto, Joho, Bwana akasema yeyote ambaye ataweza kucarry the whole mantle anaweza akafa
Because whoever would have carried the mantle from Moses Kulola can die.
kwa sababu ya utakaso, sanctification that man was walking with.
Because of sanctification that Moses Kulola was walking with.
Alikuwa anatembea na utakatifu, alikuwa anautembea utakatifu.
He used to walk under purity. He was walking the purity.
Unajua, unaweza usijue umedhurika
So you might not know you are affected, and you can lie yourself that you're not affected, but when you can look at yourself
na ukajidanganya kwamba hujadhurika, lakini you can look at yourself na kujua ulidhoofika ulipomgusa nani.
and you can see that you were weakened after you touched something.
Nasema kila dini na denomination inajua ilidhoofika ilipomgusa mtumishi gani.
Now,
Kuna waliomgusa Moses Kulola. Biblia inasema na Biblia, Mungu alinena na mimi akasema wanahitaji kwenda kumuomba msamaha, kuwaomba msamaha watoto wao. Watoto wa Moses Kulola wanatakiwa waende wakaombwe msamaha na familia ambazo iliwatesa baba yao.
okay, so I'll try. Now there are some people, there's some religion back home who are now suffering because of how they treated Moses Kulola. Now God told me, spoke to me that those people who abused the man of God, who spoke ill about the man of God, they need to go back and to repent to his children, to his family, in order for their things to go well. Because
Kuzimu ilikuwa inamjua Moses Kulola by jina lake.
even hell knew Moses Kulola by his name.
Wachawi walikuwa wanamjua Moses Kulola by his name.
Witches knew Moses Kulola by his name.
Sio watu wa Mungu mnanisikia?
I'm not sure if you people got to hear me.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaua watu kama hao, alafu tunabakia sisi ambao hatuwezi kusema kweli,
So when we kill people like that, and we are the one who remain, who cannot tell the truth, the land remains dry.
land inabakia dry, kwa sababu hakuna spokesman of God.
Because there is no spokesman of God.
Kwa sababu kila spokesman wa Mungu ana vitu vyake anataka kuvibananisha na Mungu.
Because any spokesman of God, they will have their own agenda that they want to connect themselves to God.
Akitokea mwenye ajenda ya Mungu
So whoever appear who has agenda from God, they can be killed by
anauawa na wachungaji, anauawa na maaskofu.
the.
Tumeshindwa kuheshimiana kwenye mwili wa Kristo kwa sababu tumeshindwa kudiscern people's gifts.
We do not respect one another in the body of Christ because we cannot discern the people's gift in the body of Christ.
Even if all of us we are prophets, but our prophetic don't haiko exactly.
So we are all prophets, but our prophetic level is all different.
Watu wa Mungu, kuna mtu yoyote ulimkosea
People of God, have you done anything wrong to somebody else?
na unajua alikuwa mpakamaliwa mafuta wa Bwana,
And if you knew that they were anointed of God,
find time and go ask for forgiveness.
I ask you to find time, go and ask them for forgiveness.
We are living in the last days.
We are living in the five end times.
Watu wengi hatujui madhara ya uadui.
Most people don't know the consequences of our
Hata wachungaji hatujui madhara ya uadui.
enmity. Even as pastors, we don't know the consequences of enmity.
Uadui unakulimit
Now, enmity limits you.
kumshika Mungu,
It limits you to hold true God.
kumpata Mungu,
To get hold of true God.
kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kuziweka available
Because God himself, he won't make himself available
kwa watu ambao yeye mwenyewe alifanya reconciliation through death.
for the people who himself did reconciliation through his death.
Hakukwambia ukaunge urafiki na huyo mtu,
God did not tell you to make yourself friends with them.
anasema tengeneza.
He said just make right.
Na tulivyokuwa na hatari,
And we are very dangerous.
wachungaji huwa tunaanza mambo from nowhere.
As pastors, we always start things from nowhere.
And now I'm talking to Facebook people.
And now I'm talking to Facebook people.
Wachungaji wanaanzaga mambo against wachungaji wengine bila sababu,
Pastors always start things from nowhere against other pastors for no reason.
kwa sababu mwingine amempita mafuta, kwa sababu
Just because some other pastor passes him over anointing.
mwingine ana watu wengi,
Just because others have more members than they have.
kwa sababu mwingine anakubalika.
Just because one pastor is accepted more than acceptable more than others.
Lakini hujui yule mchungaji alilipa gharama gani.
But you have no idea what type of cost that pastor paid.
Kuna wengine wanalipwa na Mungu wema wa generational.
Now some other pastor get paid by God because of their generational favors.
Mzazi wako alimtumikia Mungu.
Your parents serve God.
Babu yako alimtumikia Mungu.
Your grandparents serve God.
Do you think Dennis Jr. it will be hard for him to serve the Lord?
Do you think it'll be hard for Dennis Jr. to serve God?
Couple generation, we sacrifice for God.
Couple generation sacrifices for God.
Tujifunze kusacrifice kwa Mungu. Jiulize ni vitu gani ulikuwa una sacrifice, hizo sacrifice.
Now ask yourself, what did you use to sacrifice and you no longer sacrifice?
Ninamshangaa Pastor Donis
Pastor Donis always amazes me
anapokuwa anabeba vitu anavifunga funga humu ndani
when he carries all these things to tie them in this room.
kwa sababu ya kurent this place every Sunday.
Because you are renting this place every Sunday.
Leo nilikuwa namwambia
Today I told him,
hii ni sacrifice ya miaka nenda rudi nenda rudi.
this is a sacrifice for year after year.
And then mwingine atamwangalia
And someone else might look at him
anataka awe kama yeye kwa siku moja.
and they want to become like him in one day.
Sacrifice, just a simple word,
Sacrifice is a very simple word,
lakini imebeba vitu ambavyo ni hatari.
but it carries a lot of deeper meaning than that.
Kuna watu walisacrifice kwa ajili yangu
Some people sacrifice for my life.
wakiwa na shida
When they have problems
au wamevamiwa, the second day I will be there.
or they're being attacked, the second day I'll be there.
Si mnanisikia?
You hear me?
When we don't learn to sacrifice for others, we think we will reap sacrifice.
When we don't learn to sacrifice for others, we think we'll reap sacrifice.
Mnasikia?
You hear me?
Ni seed.
It's a seed you're planting.
When you sacrifice for God,
When you sacrifice for God,
andika chini kwamba I have to do this.
write it down that you have to do this.
Hata kama uko husband and wife,
Even if it's a husband and wife.
kabla hajaja kwenye maisha yako ulikuwa na vows na Mungu.
Before he came to your life, he had vows with God.
Keep your vows with God.
Keep your vows with God.
I just love Pastor Donis.
I just love Pastor Donis.
But he can tell you, I have things you can't touch it.
I have na vitu ambavyo hawezi kuvigusa.
Kwa sababu nimejiambia kwamba he is between me and God. Na alikonitoa Mungu. Sasa hivi pastor Mungu akimuondoa nitahaha kama nitamweka pastor kuwa Mungu wangu.
Because God has taken me some places. So just in case God takes Pastor Donis, I'm not going to be surprised and say, wow, because I have a relationship, personal relationship with God.
Yale mambo unayemtegemea anaondoka, you run crazy. Haipashi kuwa hivyo. Mnasikia watu wa Mungu? Yale mambo unayemtegemea akiondoka unakuwa kama una run crazy. It's not supposed to be like that. Manake God was not your rock. You can tikisika, lakini not all the way. Mpaka unapata nerve breakdown. What is God?
Yes, so you got to have your own God. So just in case God takes your husband, you are not shaken. You're not going crazy, mental breakdown like she spoke about.
Yes.
So because you have personal relationship with God.
Anything. It can be your work.
So may God be your rock and not a human being. You be your rock.
You will cry. Because kwenye dunia hii tuna mapito mengi.
We will cry because we have a lot of tribulations, we all things we go through on this earth.
Lakini make sure you put your trust in God. Make sure unaweka tegemeo lako kwa Mungu.
But make sure you put your trust in God and depend on God.
Kuna watu wengine, listen to me people of God,
There are some people, nisikilize watu wa Mungu.
hauna maisha ya kuomba,
You don't have a prayerful life.
una maisha ya kuombewa.
You just want people to pray for you.
Hivi unajua
Now, do you know
kuna vitu ukiviengage katika ulimwengu wa roho,
there's some things that you engage in the spiritual realm
anything inakukamata kwenye mwili itaondoka.
that if you get yourself truly in the spiritual realm, anything in the physical realm can leave you or depart from you.
Kwa sababu mwili wako ni udongo.
Because your body is soil.
Duniani udongo huwa tunapanda vitu.
Now we plant on the soil.
Kukiwa na magonjwa, maana adui alikuja akapanda kwenye udongo.
If you have disease, that means an enemy came and planted diseases on you.
Hii kitu hii ni udongo.
Your body is soil.
Lakini Mungu ni mionzi ya moto.
But God is
Kuongea, unaacha mazungumzo yasiyo na maana, huo ugonjwa unaondoka.
And you stop talking, and you stop unnecessary talk, that disease will leave your body.
We kumbuka tu kwamba wewe ni udongo.
Just remember, you are from soil.
Udongo unaweza ukapandwa anything.
And you can plant anything in the soil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo adui anaweza akaja
So enemy can come and plant things.
akapanda ugonjwa.
They can plant diseases.
Ndio maana tuna watu waliumwa sida, HIV,
And that's why people were sick from HIV.
lakini walipoenda kwa Mungu waka run to God, wakaacha community.
But when they run to God, they left the community behind.
Community na mambo yake inaweza kukushikilia na haiwezi kukupa nothing.
Now community has a lot of things. It can hold you back but not give you anything.
Inakupa umbea lakini haiwezi kukupa habari za mbinguni.
Now community give you gossip but cannot save you.
Alafu inakusubiri wewe ukipitia na wenyewe kusengenya na wewe mwenyewe.
So now the community can wait for you to go through trouble, then they talk about you too.
Kwa hiyo kwa sababu yeye aliumba damu
But because God created blood,
na hakuna anayeweza kutengeneza damu, anakwenda kwenye watu ambao wana HIV.
and nobody can create blood, he goes to people who have HIV.
Manake mara nyingi tunaona kama HIV ni dhambi kubwa sana.
So we always think that HIV is such a big sin.
Unaweza kupata na haukuwa muhuni vile vile.
You can get it without even being a slut.
Oh yes.
Oh yeah.
Bwana anakwenda kutoa HIV.
God can remove HIV.
I'm building faith inside of you.
I am building your faith today.
But you sacrifice yourself for God.
But you must sacrifice yourself to God.
Sijui mnanisikia?
You guys hear me?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu humu ndani
There's some people in this house.
na wa congratulate
I congratulate you because of the sacrifice you paid.
kwa sababu ya sacrifice. Kuna vitu mmelipa gharama ndani ya hili kanisa
There are some things you have paid sacrifice in this church.
mpaka huwa natetemeka.
I even make me shake.
Nasikia kuogopa.
I feel like I'm worried.
And I pray wakati wa shida yako
And I pray. So whenever your problems, may God remember you.
Mungu akukute na kwenda kumaliza.
I'm going to finish.
Lazima nisome andiko ili muweze kulielewa. Usiache kusacrifice kwa Mungu kwa sababu ya maneno ya watu.
Don't stop giving sacrifice to God because of people's words.
Usiache kujitoa nyumbani mwa Bwana kwa sababu lile kanisa watu wanalisema sana.
Don't stop giving yourself to that church because people talk about it all the time.
Wewe ndio unajua faida unaoipata.
You are the only one who knows the benefit you get from that church.
Wanadamu, I'm going to die. Wanadamu tuna nature ya kupenda wote tupotee.
So as human beings, we have a tendency to love all of us to be lost at the same time.
Kama mimi nimekwenda pembeni kule nikaungua,
So if I am on this side and I'm burning,
yes, and then nobody sees,
and nobody sees that I'm burning,
I will tell other people, don't worry, ile kitu ni nzuri sana, haina shida.
uh-oh. So if I go someplace and I get burnt over there, I would tell others, don't worry, you can just go. If everything is fine over there, knowing you just got burnt.
Na hiyo ndio nature ya mwanadamu.
And that is a human nature.
Be above that nature.
Be above that nature.
Kuna vitu ukisacrifice kwa ajili ya Mungu,
There's some things when you sacrifice for God,
matendo makuu ya Mungu yatafanyika maishani mwako.
great things will happen to you.
Mimi nategemea matendo makuu
I am depending on the greater things of God
kutokana na mambo niliyo sacrifice kwa ajili ya Kristo.
based on the things I sacrifice for God.
Because I know that I sacrificed.
Because I know that I made a sacrifice.
Yes, I know. Ukifanya sacrifice unajua.
So when you make sacrifice, you know.
Kwa sababu unasikia kama unameguka.
Because you feel like somebody's taking you apart.
Amen.
Amen.
Simameni juu. Poleni sana, tumeenda muda mrefu sana.
Please stand up. Sorry, we took a little bit long.
Hallelujah.
Hallelujah.
Spirit, body and soul.
Mwili, nafsi, na roho.
Biblia inasema love the Lord with all of your heart.
The Bible says, love the Lord with all your heart.
Mpende Bwana kwa moyo wako wote.
Love the Lord with all your heart.
Mpende kwa akili zako zote.
Love with all your mind.
Mpende kwa nafsi yako yote.
Love with all your soul.
Anataka sehemu zako zote tatu
He wants all your three body parts to love him.
impende Mungu. Kumpenda Mungu moyoni, rohoni, kila mtu anampenda.
To love God in your heart, everybody does that.
Kumpenda Mungu moyoni,
To love God from your heart, everybody does that.
kila mtu anampenda. Lakini inapokuja kwenye nafsi, inabidi ufanyie kazi.
But when it comes to your soul, you must work on it.
Unafanyia kazi kila siku.
You got to work on it daily.
Dhambi inakaa kwenye nafsi.
Sin dwells in your soul.
Mapepo yanapossess nafsi.
Demons possess your soul.
Kwa hiyo ukiendelea kuifundisha nafsi yako kumtii Mungu,
So as you continue to teach your soul to obey God or to learn about God,
ndipo unapoweza kugain territory in the realm of the spirit.
that's how you gain territory in the realm of the spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haugain territory in the realm of the spirit kwa sababu hauvai hereni.
You don't gain the territory in the realm of the spirit because you don't wear earrings.
Haugain territory in the realm of the spirit because you don't put a ring on your nose.
You don't gain territory because you don't put a ring on your nose.
You gain territory in the realm of the spirit by living right in the sight of God.
You gain the territory in the realm of the spirit by living right in the sight of God.
Many of us ambao tunajaji wengine,
Most of us who judge others,
wengi ambao tunahukumu wengine, tunapenda kuhukumu kwa nje.
we love to judge outwardly.
Na wakati mwingine tunawahukumu watu kwa sababu sisi hatuna walivyo navyo.
Sometimes we judge others because they have something that we don't have.
Mtu amepata access,
When somebody have access,
maneno yanaanza.
then people start talking.
Because you don't have that access.
Because you don't have the same access.
Lakini wakikupa that access,
But when they give you the same access,
sijui kama mnanielewa.
now, I don't know if you understand me.
Nimehubiri randomly, lakini kila mtu anatakiwa akeshe, anatakiwa kukipata.
I preach randomly, but you're supposed to catch what's yours.
Tukikaa kwenye magroup tunadanganyana sana.
When we sit in the groups, we lie to one another.
Fulani simpendi kweli,
We just say, we don't like this person or that person.
kumbe ana wish kuwa yule.
The reason why they don't like it because they wish they could be that person.
Tusikubali kuwa influenced na the things of this world.
Don't allow yourself to be influenced because of the things of this world.
Zina tabia ya kurobu vitu in our lives.
They have tendencies of robbing things in our life.
Tunatembea kwenye dunia ambayo
We walk in the world that
kila wakati tunataka kunyang'anywa kitu
we always want things to be taken away from us.
au kitu kinataka kushika.
Or something want to clutch on you.
Kwa hiyo maisha yetu ya kila siku
So in our daily lives,
yanafanya hivi,
we're just twitching all the time.
unatoa vitu kila wakati, na usipoishi hivyo utaishia kuwa na mavitu.
You're always removing things. Now, if you don't live with the life of removing things away from you, you're going to end up with a lot of things on you.
Amen.
Amen.
Cha kukumbuka, kitu gani una sacrifice kwa ajili ya Mungu?
To remember is what do you sacrifice for God?
Chochote unachokipenda uta sacrifice.
Whatever you love, you will sacrifice.
Unajua how many of us tume sacrifice kwa wakwe zetu hata kama tuwapendi?
Do you know how many of us have sacrificed to our in-laws even though we don't like them?
Unanunua upendo. Sijui mnasikia hapo? Una sacrifice, yani umewazalia watoto hao bado hawakukubali, kwa hiyo inabidi utoe vitu.
So you gave birth to the children, they still don't like you. So you got to give them presents, these in-laws.
Kuna sacrifice unailipa.
There is a sacrifice that you pay.
Lipa hiyo sacrifice kwenye kumtafuta Mungu.
Pay your sacrifice in searching for God.
Weka masaa ya kuomba.
Put hours, set aside hours to pray.
Inashangaza Mkristo mpaka leo huna masaa ya kuomba.
It's amazed me that even today, some Christians don't have special hours to pray.
Hapana, lazima uwe na muda fulani, huu muda naomba.
You must have a certain time set aside just for prayers.
Cha mwisho, punguza vitu gani unaweka kwenye storage ya brain yako.
Lastly, reduce how many things you keep in your storage of your mind.
Come here mama Ivan.
Come here, Mom.
Maneno aliyosema huyu mtoto yameniogopesha.
The word that this little young lady spoke, they really made me afraid.
Haongei sana, lakini anawastadi watu.
She doesn't speak much, but she studied people.
Anaweza akamwelezea kila mtu humu ndani kwa jinsi ya uelewa wake.
She can talk about everybody in this house as what she understands, according to her understanding.
Inatisha.
That is very dangerous.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo ni siku ya operation
Today is Operation Day
ndani ya nafsi yako.
in your soul.
Usikubali kwanza Monday kesho
Don't let yourself to start Monday, which is tomorrow,
na vitu vile vile.
with the same things in your soul.
Unaweza ukajikuta siku ya kufa unafanya kitu kile kile.
Then if you keep going with the same mentality, even the day you die, you're going to be doing the same old thing, same thing.
Amen.
Amen.
Tumemaliza.
We are done.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Tumuombe Mungu atusamehe pale ambapo hatukusacrifice kwa ajili yake.
Let us pray for God to forgive us where we did not sacrifice for him.
Kwa sababu mimi na wewe tunajua kuna mambo huwa tuna sacrifice.
So you and I know there are some things we sacrifice.
When you come to go to work, we sacrifice.
When it comes to go to work, we do sacrifice.
Tunapoambia watoto wetu wanaweza wakaingia kwenye matatizo, tuna sacrifice kwenye kuomba.
When we know that our children might enter into problem, we sacrifice in prayers.
Kuna watu humu ndani wamesacrifice pesa zao
There are some people in here who sacrifice their income
kwa ajili ya mimi na Pastor Donis.
for me and Pastor Donis.
Mtu ana sacrifice mpaka unatetemeka.
People sacrifice until you shake.
Na mheshimu kila mtu.
I respect everyone.
Lakini wewe unajua moyoni mwako.
But you know yourself in your heart.
Kuna wengine sacrifices zenu
Some of you, your sacrifices
ni kujikana mwenyewe.
is to deny yourself.
Vile vitu ambavyo najua ndani Mungu havipendi,
The things that you know that God, there are certain things that God do not like inside of you.
usifanye tena.
Don't do it again.
Hata ukiwa peke yako usifanye.
Even if when you're by yourself. Don't do it.
Vina rob the presence ya Mungu inayodwell ndani.
They rob the presence of God which lives inside of you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pastor, njoo tuombe.
Pastor, come here.
Kuna watu nilikuwa nataka kuwaombea lakini naona nitashindwa.
There's some people I wanted to pray for, but I don't think I'll be able to.
Hicho kidogo unachokifanya kwa Bwana,
The little thing that you do for God,
usione haufanyi kitu.
don't think that you're not doing anything.
Kwa sababu sikuja kukuambia kama hicho kidogo hakifai.
Because I did not come to tell you that the little thing you do is not acceptable.
Lakini nimekuja kukuambia ongeza bidii ya kujisacrifice kwa Mungu.
All I'm saying is just increase the desire to sacrifice more.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Yes, God. Continue, Pastor.
Every hand lifted, every eye closed. Tufunike macho yetu. Pastor Nnunu is going to be praying. Atakuwa anapita kukuwekea mikono. Wewe funika macho tu, subiri. Mungu anataka kukutembelea. Just close your eyes. Pastor Nnunu is going to be walking around, touching different people as the Spirit of God leads him. Just close your eyes. Stay with your eyes closed. If your hands get tired, mikono yako ikichoka, you can put them down. But if they're not tired, kama mikono yako haijachoka, don't put your hands down with your eye closed. She's going to let the Holy Spirit lead her, and then she's going to come where you are. You need to receive something. Unahitaji kupokea kitu. Some of you need to change. Wengine mnatakiwa kubadilika. There are things you have found yourself involved. There are things you have involved yourself in. Kuna vitu umejihusisha navyo. God wants to change you. God wants to touch you. Mungu anataka akubadilishe. Mungu anataka akuguse katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. God wants to heal you in the name of Jesus. I want you to really expect God to touch you today. It is the day today. It is the day today. You have been going On a wrong road. You've been walking in a wrong road. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kitabalabanda dabo. In the name of Jesus. Holy Spirit, move in this place. Touch somebody today. Katika jina la Yesu. Touch somebody today. In the name of Jesus. Change somebody today. Mbadilishe yule. Change that brother. Change that sister. Change that mother. Badilisha yule mama katika jina la Yesu. Mbadilishe yule baba kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Revive that lady. Revive that woman of God. Revive that young man. Revive that woman. Revive that father, that brother. Revive them katika jina la Yesu. Today, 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 today. Leo, leo. Guse tutembelee Bwana. Roho Mtakatifu shuka katikati yetu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu shuka katikati yetu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu shuka katikati yetu in the name of Jesus. Hilabanda daboho ria baba la mama mama manda baha ketabala bandi anando robo randa la mama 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 mandele behe yando robo ya balabandi katabasukate rekapala bandi in the name of Jesus. Holy Spirit of the living God, move like never before. Minister to your people, even those who are watching on Facebook and YouTube. Lord God, touch them, touch them, touch them kwa jina la Yesu. Waguse, waguse kwa jina la Yesu, waguse kwa jina la Yesu, waguse kwa jina la Yesu, waguse kwa damu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Minister in this room, Lord God. Holy Spirit, move. Holy Spirit, move. Holy Spirit, move. Roho Mtakatifu, tembea kwa jina la Yesu. Tembea katikati yetu katika jina la Yesu. Tutembelee leo. Gusa watu wako. Mguse mama huyu kwa jina la Yesu. Mguse mama huyu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ilala mama mama manda boho. Rela babande ya baha. Makapela la mama mama mandi. Rela baba ya mandoro. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. Move in this place, Holy Spirit. Roho Mtakatifu tembea. Roho Mtakatifu tembea. Roho Mtakatifu tembea. Roho Mtakatifu tembea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Repala mama mama mando robo. Rialana mama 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 mandalabaha. Rekapala la mama mandedebo. Zila dakatia nana mama mambe. Repepela baba mama mandalabaha. Rito tabala mama mama mandene Zibila baba mama mandedebo. Nando robo ya basia. Yakapala la mama mama. Rekotabala bandi. Riana namo. Zila la baba. Doris. Kitabala mama mando. Rebala baba mama. Fire in this place. Fire in this place. Move in this place, Lord God. Fire in this place. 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 Fire in the name of Jesus. Fire in this place. Ikapala la mama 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 manda. Rekapala la mama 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 mande. Zila la mama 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 nana. Fire, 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 fire. Katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Achilia nafsi zao.
Kwa jina la Yesu.
Achilia akili zao.
Kwa jina la Yesu.
Achilia damu zao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire all over her body. Fire all over her body. Katika jina la Yesu. Moto mwili mzima. Moto mwili mzima. Moto kwa jina la Yesu. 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 Mguse, mguse Bwana. Kwa jina la Yesu. Mguse, mguse. Angalia hofu zake, angalia mahitaji yake, angalia machozi yake katika jina la Yesu. Msaidie kwa jina la Yesu. Msaidie kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Ikala mama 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 mandalaba. Zila la mandeleboho. Zia la mama mama mandeleboho. Pekatala mandeleboho. Yanana mama mama mandoroboho. Ekapale yanina. Rosokopala mama yandalama. Irobo subayama. Leto damamandi dadabaha. Yandike posukapala. Lekapala mamandelebo. Ikatala bandelebo. Yandala mama mama mando. Ikatala mamandelebo. Zelala mama mama manda kata. Ikatala mama mama mando. Rebala mama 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 manda laba. Come on, speak in tongues. Speak in tongues. Come on, come on, come on, come on, pray. Come on, pray. Somebody pray. Come on, pray. Omba, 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 omba. Roho anatembea katika jina la Yesu. Roho anatembea katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Gusa Baba, gusa, gusa watu wako, gusa watu wako. Tuguse, tuguse, tuguse. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ikala mama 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 manda, rebo baba la bandi, jila na mama mama, kazoka pada bande lebe, yandara borobosi, ilo pada bala mama mande, rebo la baba mama mama, indana mama mama mande lebo, jila na mama mama mama. In the name of Jesus, in the name of Jesus, by fire, by fire, purify your people, by fire, purify your people, by fire, purify your people, by fire, purify them. Katika jina la Yesu. Oh Jehovah, touch them, touch them, change them, change them. Wabadilishe, wabadilishe watu wako. Bring revival in their lives. Revive them again, revive them again, revive them again, revive them again. Ikapala mama mama ando, rebala baba mama mama ndalabaha, zela la mama mama mando, rekatala mama mama mandalabo, lela mama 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 mande, vesakapala ma, inana mama, iroda la baba, rela la manelabo, rondolo ya baba, yarana mama man, rokapala mamanda, ikatala mamandelebe, yandala mama maketa, zikatala mama, kapolo boigama, yandana maha, leba baba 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 baba, kata kata la baba, yandorobo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Revive again. Revive us again. Revive your people again. Revive us again. Leta uamsho tena. Weka uamsho tena ndani yetu. Weka uamsho tena ndani yetu. Leta uamsho tena Baba. Uamsho kwa watu wako waliosinzia kiroho. Leta uamsho tena waliochoka. Leta uamsho tena katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Leta uamsho, leta uamsho, leta uamsho, weka uamsho, weka uamsho. Revive us, revive us, revive us, revive us. Come on, pray, come on, pray, come on, pray. Ikapala mama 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 mama, inana la baba ya bande, jela la baba baha, ikatala mama mama mande, yandorobo ya basi, rala mama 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 manda la bo, rekapadila na mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. Thank you for your presence.
Asante kwa uwepo wako.
Thank you for the anointing. Hallelujah.
Asante kwa uwepo wako mahali hapa.
I feel you, Jesus.
Nakusikia Yesu uko hapa.
I see your glory in this place.
Naona utukufu wako mahali hapa.
I see you changing your people.
Naona mabadiliko, unabadilisha watu wako leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila mmoja akapokee sasa.
Everybody should receive now.
Kila mmoja akapokee sasa.
Everybody receive now.
Sawa sawa na uhitaji wako. Na wale waliokuwa Karaske, waliokuwa kwenye Facebook, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, receive your healing.
According to your need. And those who are online, those who are on Facebook, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
We remove every sickness in the name of Jesus.
Tunaondoa magonjwa katika jina la Yesu.
We remove every fear in the name of Jesus.
Tunaondoa hofu katika jina la Yesu.
We pray that you be healed by the fire of the Holy Ghost in the name of Jesus.
Tunakuombea uponywe sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hallelujah.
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 You will testify the goodness of God.
Utatoa ushuhuda. Utashuhudia wema wa Mungu mwaka huu.
This year, you will testify the goodness of God.
Utashuhudia wema wa Mungu.
Mliokuwa mnaombea waume watafunguliwa this year.
Those who are praying for a husband, they're going to be delivered.
Mliokuwa mnaombea watoto watafunguliwa mwaka huu.
Those who are praying for children, they're going to be delivered.
Jesus.
Yes.
My.
Hallelujah.
Hey.
Thank you, Jesus.
We all are here.
Thank you, Jesus.
Bwana anasema favor.
Nasikia upendeleo.
We were talking about favor.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu upendeleo na kibali.
But I hear the Lord say that favor of God is upon you.
Nasikia kuhusu kibali na nasikia kibali kwa juu yako Benson. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
The favor.
Wewe upendeleo na kibali.
The favor.
Upendeleo na kibali.
Shama. The favor.
Upendeleo na kibali.
The favor.
Upendeleo na kibali.
The favor.
Upendeleo na kibali. Katika jina la Yesu. Ila mama mama mandorobo.
Favor.
Upendeleo na kibali.
Favor.
Upendeleo na kibali.
Namsikia Bwana anasema kuna vitu mmefanya.
Now I hear the Lord say, there are things you have done.
Mmemfanyia Donis na Nnunu.
You've done for Pastor Donis and Nunu.
Mlifanya kama ni wachungaji wenu.
You did for your pastors.
Lakini mbingu imepokea.
But heaven received.
Heavens adabashe. Imanda baseketa.
Mbingu zilipokea katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Jesus.
In the name of Jesus.
Helosa. Hela la mandeleba.
Yes, Lord.
Shekebesia.
Kwa jina la Yesu.
Hela la mantaya.
Yes, Lord.
Robo shakata. Namsikia Bwana anasema, nimeuona uaminifu wako.
I've heard the Lord say, I have seen your faithfulness.
Namsikia Bwana anasema, nimeuona uaminifu wako.
I hear the Lord say, I have seen your faithfulness.
Hey, eba sheke.
Yes, Lord.
Uaminifu mbele za watu
Being faithful in the eyes of people.
na uaminifu wakati macho ya watu hayapo.
And being faithful even when people are not there.
Mimi Bwana nimemtuma malaika
I, the Lord, have sent the angel to give you the answers to your questions.
akupe majibu ya maswali yako. It's yours.
Ni ya kwako.
It's yours.
Ni kwako sasa.
Favor is yours.
Upendeleo ni wako sasa.
Favor is yours.
Upendeleo na kibali ni vyako sasa.
Favor is yours.
Upendeleo na kibali ni vya kwako sasa.
Bwana anakwenda kukubadilishia kazi.
God is going to change your job.
Bwana anakwenda kukubadilishia kazi.
God is going to give you another job.
Anakupa kazi ya heshima.
He's going to give you a respectful job.
Anakupa kazi ya heshima.
He's going to give you a respectful job.
Hey, Jesus.
In the name of Jesus.
Heba shando.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Namsikia Bwana anasema ameona kujitoa kwako.
I hear the Lord say, He has seen your sacrifice, your giving.
Kuna mambo umeacha kwa ajili ya Bwana.
There are things you have stopped doing because of the Lord.
Hey, Shamandai. Omandiase. Kuna sehemu huendi kwa ajili yangu.
There are places you don't go because of me.
Kuna mambo hufanyi kwa ajili yangu.
There are things you don't do because of me.
Jicho langu limekuona na mimi nitakureward.
My eyes have seen you. I will reward you.
Says God of hosts.
Asema Bwana wa majeshi.
Ayaya.
Ela baba ndabasu. Yes, Lord.
Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu.
In the name of Jesus.
Yesu mwana wa Mungu.
In the name of Jesus.
Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Pokea sifa.
Receive this praise, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory.
Jesus.
Glory.
Jesus.
Kuna mtu anatuwatch kwenye Facebook Live,
Somebody's watching us on live right now.
anasumbuliwa sana na roho ya fear.
You are being tormented by the spirit of fear.
Bwana anasema
The Lord says to you,
anakwenda kukutendea muujiza.
He's going to make a miracle for you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ghafla utaona hiyo roho ya fear imekuondoka,
All of a sudden, the spirit of fear is going to leave you.
kwa sababu hiyo roho ya fear ilikuwa inakuzunguka,
Because that spirit of fear was surrounding you.
lakini Bwana anakwenda kuiondoa.
But God is going to remove that spirit.
Endelea kuliamini neno,
Continue to trust in the word of the Lord.
endelea kuliamini neno.
Continue to trust the word of the Lord.
Kuna vitu Mungu amekuahidi
God has promised you some things.
na anakwenda kuvifanya.
And He's going to do those things.
Usione doubts.
Do not doubt.
Nakumbuka Peter aliambiwa, mbona umeona shaka?
I remember Peter was told, why are you afraid?
Usione shaka.
Do not be afraid.
Haleluya.
Hallelujah.
Namsikia Bwana anasema, Sister Joy, naomba uje.
I hear the Lord say, Sister Joyce, come forward.
Naomba uje.
Jesus.
Namsikia Bwana anasema
I hear the Lord say,
atakusaidia.
He's going to help you. Jesus. Jesus.
Jesus.
Jesus.
Jesus.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Holy Spirit, move like never before. Touch your people today. Change them today. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Thank you, Jesus. We worship you, King of Glory. Jesus. Holy Spirit, we worship you. Holy Spirit, we worship you. Holy Spirit, we worship you. You are so holy. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. You are so holy. You are so holy. In the name of Jesus.
Be filled with the Holy Ghost.
Yes, Lord.
Be filled with the Holy Ghost.
Yes, Lord.
Oh, yeah. Be filled with the Holy Ghost.
Jesus.
Yeah, the power of the Holy Ghost.
Jesus.
Pastor Donnie, come and see. Power of the Holy Ghost. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, the seed of God. The seed of the Holy Ghost.
Glory to your name, Holy Spirit. Hallelujah. Glory to Jesus.
Mtoto mdogo amejazwa na Roho Mtakatifu.
Little baby has received the Holy Spirit.
Hallelujah. Mtoto mdogo amejazwa na Roho Mtakatifu.
Little baby has received the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu hana limitations.
The Holy Spirit does not have limitations.
Aya, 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 aya.
Yes, Lord.
Ah, asante Yesu Mungu wangu. Aya, aya.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Oh.
Glory to Jesus. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Tembea Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lako. Put your hands on your belly and close your eyes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I pray now that the fire will penetrate on the inside. In the name of Jesus. In that belly. In the name of Jesus. May the fire of the Holy Ghost Begin to work inside of them. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, let the fire of the Holy Spirit begin to operate in the belly, in the name of Jesus. Because strength comes from the belly. That strength that comes from the belly, in the name of Jesus. Lord, revive your people, touch them, bless them, increase them. Katika jina la Yesu, change them. A paradigm shift of their lives. I pray for a paradigm shift of their spiritual life in the name of Jesus. More sacrifice, more sacrifice for you, more sacrifice for you, more fear of you, more fear of you, more fear of you, more fear of you. Katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh God, bring a revival, bring a revival, bring a revival, bring a revival in the name of Jesus. Father, we thank you. We give you the glory, praise, and honor. In Jesus' name. And everybody shout, amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nataka ukumbuke leo. I want you to remember today. Something spiritual has begun on the inside of you. Something unusual. Kuna kitu cha kiroho kimeanza ndani yako. There's something unusual of the Holy Ghost have begun on the inside of you. Go and cultivate that. Nenda uanze kukimwagilizia maji na kukifanyia kazi, maana kuna kitu kimetengenezeka ndani yako leo. There's something of the Spirit that has started on the inside of you today, in the name of Jesus. Father, I pray now you'll continue this fire on the inside of your people from this day forth. May they experience unusual presence of you in the name of Jesus. Turn them around, those who are heading to the wrong place. In the name of Jesus, revive those who needed a revival today. Katika jina la Yesu. Father, we thank you and give you the glory, praise, and honor in Jesus' name. And everybody say amen. Hebu tumpigie Mungu makofi, tumpigie Mungu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka. We are going to bring unto the Lord our tithes and our offerings. I want to invite those of you on Facebook and YouTube. I want to invite you to bring your tithe, your offering unto this altar. You do know how this altar blesses you even today. Hata leo, you really received something from this altar. May you give unto the Lord. Hebu mtolee Bwana sadaka yako katika madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. We're going to prepare ourselves for our tithe and offerings in the name of Jesus. Tunakwenda kujiandaa kwa sadaka. I want to thank those of you who have joined us on Facebook in the name of Jesus. I want you to stay there. Those on Facebook, stay there. I want you to give unto the Lord today. Those on Facebook and YouTube, please give unto the Lord today. Give unto the Lord today. The message today was sacrificial love of God. The sacrificial love of God. Your sacrificial love for God. That was the message. How much do you love God? How much can you sacrifice for God? Even your giving is part of your sacrifice. You don't give because you have it. You give because you want to give unto the Lord. We don't give because we have it, but we give because we love God. Katika jina la Yesu. God has a desire to increase you. As a matter of fact, I'm hearing the Lord say, God wants to help you avoid some losses. God wants to help you avoid some losses. I'm hearing the word. I'm hearing God saying, God wants to help you avoid some losses.
Give unto the Lord today. He will reveal himself to you in the name of Jesus. In the name of Jesus. This is a word not just for those on Facebook and YouTube, but even for people here in the room. Give unto the Lord. God wants to help you avoid some losses, some calamity, some problems, some troubles. Even for those of us with children, may God protect our children from troubles. Katika jina la Yesu Kristo. Pastor Nnunu, we are going to also give unto the Lord. God wants to help us avoid some calamities, some troubles, even our children. They drive, they go places, they go to work, they go places. The devil is angry. The devil is angry. The devil is angry. But God wants to protect us. God wants to protect our children. Not only our children, but also our loved ones, our loved ones, our loved ones. Let's give unto the Lord, because God want to do something unusual. God want to do something unusual. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. If you're ready, I'm going to pray. If you're ready, I'm going to pray. And then after I pray, you're going to bring your tithe, your offering, and your sacrificial offering as well. And for those of you who are giving by phone, if you're in the room, you're going to come with your phone and touch this altar. For those online on Facebook and YouTube, I want you to touch that screen. If you have given by phone, I want you to touch that screen in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I need every hand lifted in the name of Jesus. I'm going to pray now. Father, in the mighty name of Jesus, you are the I am that I am. You are the God of the universe. You love your people today and have spoken unto your people today. Katika jina la Yesu Kristo. Lord, receive the offering they're about to give. Some of them are giving out of need, not out of want, not out of reach, not out of reach, but they're giving out of need. They need you more. They need you more. Lord, I pray that you will see their giving today. Ona kujitoa kwao leo. Ona sadaka yao leo. Katika jina la Yesu Kristo, ukawasaidie, ukawaepushe na mabaya na mitego iliyojificha katika jina la Yesu Kristo. Na waombea baraka nzito nzito katika jina la Yesu. Ulinzi wa mbinguni, ulinzi wa malaika, linda watoto wao, linda kazi zao, waepushe na mabaya, waepushe na magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikawafunike in the name of Jesus. I thank you, Lord. I give you the glory, praise, and honor in Jesus' name. And everybody shout amen. Hallelujah. If you're ready, go ahead and bring your offering to the altar. Jesus. Hallelujah. God bless you. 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 Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. God see your offering. God bless you. Mungu akubariki mama in the name of Jesus. God bless you katika jina la Yesu Kristo. Believe the Lord is going to do something. Believe in the Lord katika jina la Yesu. Trust in the Lord with all of your heart. Trust in the Lord with all of your heart. And lean not on your own understanding, but in all of your ways acknowledge him. He shall direct your path in the name of Jesus. Lord, I thank you for your people today. I thank you for every offering katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana kwa kumtolea Mungu sadaka leo. Mungu awabariki sana. Naomba Elder Gladys apate kuja in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu naomba Pastor Nnunu apate kuja pia in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I need everybody in this room to stand up. We're going to pray again in the name of Jesus. Stretch forth your hand. I feel the presence of God in this room today. Katika jina la Yesu Kristo. With your eyes closed, pray, pray a meaningful prayer about your offering, what you have given today. Tell God what you want because of the offering. Father, in the name of Jesus, Lord God of mercy and grace, hallowed be your name, hallowed be your name, hallowed be your name, hallowed be your name, hallowed be your name. In the name of Jesus, your kingdom come to your people. Oh, your kingdom come to your people. Give unto your people what they need, Lord God. See their offering today. Pokea sadaka yao leo. Receive what they've given you today. Oh Baba, pokea sadaka uliyokutolea, ukawabariki, ukawasaidie, ukawatendee katika jina la Yesu. Pokea sadaka hii Baba, wasaidie wale ambao hawakutoa. Those who could not give, Lord, help them in the name of Jesus. Wasaidie, wasaidie, wasaidie kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Father, I thank you. And I give you the glory, praise, and honor. In Jesus' name, amen. Clap your hands for the Lord. Clap your hands for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We want to thank those of you who joined us on Facebook. May the Lord bless you. Thank you again so much for joining us today. We will see you on Tuesday as we come back on Tuesday. Mungu awabariki sana. Bye.